Asante, na moja kwa moja tuingie katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Boniface Allen. Wanariadha mbalimbali wamejitokeza katika jiji la Arusha katika harakati za kuchangia upasuaji kwa watoto wenye tatizo la mdomo wazi. Taarifa kamili ya kuja nayo mwanamichezo Hamza Kalmera.
Wakimbiaji na wahisani mbalimbali waliofanikisha mbio za Same Qualities Foundation wamewaomba Watanzania kutumia michezo katika kusaidia na kuichangia jamii. Wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa mbio hizo zilizoandaliwa kwa lengo la kuchangia upasuaji wa watoto waliozaliwa na tatizo la mdomo wazi, wakimbiaji hao wamesema wanajivunia kufanikisha watoto hao kutabasamu tena.
Nafikiri ni fursa pia kwa watu wengine na wadau wa michezo kuwa wanashiriki kwenye matamasha kama haya ambayo yanakuwa zaidi yanalenga kusaidia jamii. Nafikiri kikubwa ni mazoezi, lakini pia kikubwa zaidi ni kuonyesha kwamba tuko pamoja na wadau mbalimbali wanaopambana na watoto ambao wana mdomo wazi.
Na washauri wadau wa mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro, hususani kwenye magrupu yaliyo katika mbio za marathon, washiriki kuchangia watoto hawa, kwani leo huwezi jua leo na kesho pia wewe unaweza kupata mtoto kama huyo na akaja Arusha akapata huduma kama hii.
Watoto na wanafunzi wa shule mbalimbali nao walikuwa sehemu ya washiriki wa mbio hizo zilizofanyika katika jiji la Arusha, ambao wamewataka watoto wenzao kutokuwa nyuma kushiriki shughuli mbalimbali za kuchangia jamii.
Kwa majina naitwa Mariana Method na nimekimbia mita 2.5. Nimejisikia vizuri kushiriki kwenye mbio hizi ili kuwasaidia watoto wenye midomo wazi, watoto wenzetu, ili waweze kukua kwenye maadili mema na kusoma vizuri kama sisi tunavyosoma.
Kwa majina naitwa Francis Albert na nimeshiriki hizi mbio, nimekimbia kilomita 5. Nimejisikia vizuri kukimbia hizi kilomita maana nasaidia watoto ambao wana mdomo wa sungura. Na pia nashauri watoto wengine kama kulikuwa kuna mbio kama hizi waje kukimbia, maana waje kukimbia na kuchangia, maana hao ni watoto wenzetu, wanabidi wapate elimu kama sisi tunavyoipata.
Mratibu wa mbio hizo za Same Quality Foundation Marathon Dr. Peter Mabula ametoa shukrani kwa serikali, wahisani, makampuni na wakimbiaji kwa ujumla kwa kuweza kufanikisha mpango huo wenye tija kwa taifa.
RTO na DTO wote wamekuwepo hapa na wameshiriki pamoja nasi tangu mwanzo. Saa 12 walikuwa hapa, wamekuwa na magari na wamekuwa kwenye vituo vyote ambavyo vinatakiwa ambavyo ni korofi ili kuweza kudhibiti wanariadha waweze kutembea kwa usalama kabisa. Lakini tumekuwa na magari ya wagonjwa, ambulances, tumekuwa nazo za kutosha na wafanyakazi wanaojielewa na vifaa tiba ndani yake. Kwa hivi maji yamekuwa katika vituo vyote, ndizi, matikiti maji unataja mwenyewe. Kwa hiyo tumefurahi sana kwamba huduma zetu zimeenda vizuri na watu waliopata shida kidogo wamehudumiwa kwa wakati. Kila gari ilikuwa na vifaa vya kutosha na vituo vyote tulikuwa tumeweka vifaa tiba kwa ajili ya kuwasaidia wanariadha. Kwa hivi tunashukuru sana na tunawaalika Watanzania mwaka kesho tena tuweze kujumuika pamoja.
Hamza Kalmera, Ndago TV, michezo na burudani.